Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Another time tena kupitia SamMisago Updates, naitwa Rama, karibu sana. As you know kwamba mataifa yote ya Afrika na dunia macho yao yapo kwenye kile kinachoendelea nchini Afrika Kusini. So far so bad, inasikitisha sana na inaumiza hasa, huenda kuna asiyefahamu. So kwa kumfahamisha tu ni kwamba kuna vurugu ambazo zinaendelea nchini Afrika Kusini, raia wa nchi hiyo wakipinga vikali wageni kufanya biashara nchini humo, na mpaka sasa imeripotiwa zaidi ya watu watatu wamepoteza maisha na wengine kuogopa kwenda kabisa katika mbishe zao kwa kuhofia kupoteza maisha yao. Wasanii mbalimbali, mastaa wakubwa wametumia kurasa zao za mitandao ya kijamii hususan Instagram kukemea vikali kinachoendelea nchini humo na kuomba vyombo husika kufanya kazi yake. Lakini pia kitu ambacho kinaendelea katika ukurasa wa Instagram pia ni mashabiki kumwataki sana AKA rapper kutoka nchini South Africa, na hiyo ni baada ya kutokuposti au kusema chochote juu ya kinachoendelea nchini kwake. Nikipitia tu baadhi ya comments ambazo mashabiki wana comment kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna huyu shabiki ambaye alicomment kwa kuandika, "This one time you would have used your voice positively for the sake of African peace. This one time your voice would have actually counted. This one time African would have been proud of you for speaking out against your people killing other Africans. You used this one time to disgrace your entire generation. You shouldn't be a celeb. You don't deserve the attention. And yes, Cassper is a better rapper." Kwa maana shabiki huyu amemwattack AKA na kumwambia kwamba this time ndipo ulipaswa kabisa utoe sauti yako na kukemea juu ya vitendo ambavyo vinaendelea kwa baadhi ya watu wa Afrika Kusini kuwaua watu wa Afrika wenzao. So kitu ambacho ulitakiwa kufanya ni kutoa sauti yako, na hiyo ndiyo maana ya ustar, yani umaarufu wako ungeutumia kufanya hicho kitu ambacho kinafanyika, lakini kukaa kimya haina maana ya ustar kabisa. So Cassper Nyovest ni moja kati ya star ambaye ana deserve kabisa ustar kwa sababu ameonekana kukemea kitu ambacho kinaendelea. Then kuna shabiki mwingine ambaye alipita na kucomment, "Excuse me bro, are the only South African musicians? Now why Cassper and Nasty C no they follow you? Tuck because them get sense my guy. The place where you lose your own go find I'm all that if you ever heard." Na shabiki huyu amemwataki AKA kwa sababu ameona Cassper Nyovest pamoja na Nasty C wameposti na kuonekana kama kukemea, lakini AKA why AKA hajafanya kitendo. So ni moja kati ya shutuma ambayo amemshutumu AKA. By the way, pia kupitia Insta story yake AKA ameposti baadhi ya DM ambazo anazipokea kutoka kwa baadhi ya mashabiki ambao wamefikia mpaka hatua ya kumtishia maisha and stuff, na pia wamemchana kwamba huenda akapoteza mashabiki kutoka nchini Nigeria na pengine hawataki kabisa kumuona akitua nchini Nigeria. So far so bad, na hiyo ni baada tu ya wa Nigeria wengi kuonekana ndio wakiatakiwa sana katika nchi ya South Africa katika hizo vurugu ambazo zinaendelea this time. Nimekusana kupitia SamMisago Updates, dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.